Yo, ladies and gentlemen, mambo vipi? Hii ni Michael Business Hub na leo nimeandaa podcast maalum kwa ajili ya kutoa blueprint hatua kwa hatua namna gani unaweza kubadilisha diploma, degree, master degree kuwa pesa. Kwa sababu sasa hivi ni wazi kwamba sasa hivi tatizo la ajira ni kubwa sana na ni changamoto mno. So what to do, nimeamua kuja na namna gani ya kuweza kubadilisha degree, kubadilisha diploma, kubadilisha masters ya kwako ulionayo, kuibadilisha kuwa pesa, kuibadilisha kuwa career, kuibadilisha kuwa biashara na kuitengeneza kuwa system endelevu itakayoweza kukulipa vizazi na vizazi, leo, kesho na kesho kutwa. So kaa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kupata maarifa na knowledge. Kabla sijaanza, nayo handout hapa. Hii ni ebook ambayo unaweza kuipata online popote ulipo, ukiwa Tanzania, nje ya Tanzania, unaweza kukaa chini ukaipitia. Ni fupi sana, just ni fupi sana, ni fupi sana, haichoshi. Unaweza ukaiangalia ukakaa nayo ukasoma vizuri kwa kina. Nimeandika yote ambayo nitaenda kuyaongea hapa, nimeandika chini kwenye karatasi, kwenye document ambayo nitakutumia kwa njia ya online popote ulipo. Just comment neno handout hapa chini, then nitakutumia handout hii. Podcast hii inapatikana kwenye YouTube channel yetu ya Michael Business Hub. Watch at your own risk kwa ajili ya kuweza kupata maarifa kamili ya kubadilisha degree, maarifa kamili ya kuweza kusaidia wewe, kumsaidia mwanako, kumsaidia jirani yako, kusaidia jamii yako na kubadilisha kabisa mentality iliyopo ya kutokuwa na ajira. Bila kusahau kusubscribe kwenye channel yetu. Unachotakiwa kufanya ili kupata elimu hii yote na podcast hii yote ni kitu kimoja: subscribe kwenye channel yetu. Subscribe ili kuendelea kututia nguvu, kuendelea kutoa tips na blueprint kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha yetu yote. So let's start now. So now, kuwa na degree sio upotezaji wa muda. Kuwa na diploma, kuwa na degree, kuwa na masters sio upotezaji wa muda. Inatugharimu sana muda, pesa na sacrifice kubwa sana kuweza kuzipata hizi degree. Inachukua zaidi ya miaka 21 kupata degree moja. Sasa hatuwezi kuondoka na hii perspective au notion ambayo community inataka kutupatia watu wenye degree kwamba ni kama wamepoteza kila kitu na tumaini lao. Hapana, hapana kabisa. Ni kwamba mtu mwenye degree, mtu mwenye masters ana hatua mbili mbele kwenye upande wa mindset kuliko mtu mwingine yeyote ambaye hana. Ikubali ukatae, mtu ambaye ameenda shule hawezi kuwa sawa na mtu ambaye hajaenda shule, ila kwenye upande wa intellectual. Sasa basi, kitu kinachotokea ni namna tu ya kushindwa kubadilisha intellectual property au intellectual skills you have kuja kuwa tangible thing kama pesa au fedha. So hatuwezi kukubali kuweza kupoteza muda wetu wote tuliotumia shule, muda, pesa tulizotumia kulipa ada kwa miaka zaidi ya 21 hadi 25 kwa ajili ya kupeta zaidi ya miaka 21 hadi 25 kwa ajili ya kupata degree moja, then tukaishia kuwa ni tumepoteza muda. Hatuwezi kukubali. So kitu kinachofanyika hapa sasa ni kuweza kudevelop system itakao kuwezesha kubadilisha intellectual skills ulizozipata shuleni kuwa pesa. Sasa kubadilisha kuwa pesa ndio kitu kinaingia. Sasa hii mchakato wote ndo unaitwa ujasiriamali. Ujasiriamali ni nini? Perspective nyingi za watu au mitazamo mingi ya watu kwenye jamii yetu, wakisikia ujasiriamali wanapata picha tofauti na maana halisi ya ujasiriamali. So hii ndo maana halisi ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni nini? Ni kutengeneza biashara wakati ukijijenga na kuipanua kwa lengo la kutengeneza faida. Kwa maana nyingine, ujasiriamali ni kubadilisha dunia, ni kubadilisha jamii au ulimwengu au dunia kuwa sehemu salama zaidi kwa kutatua changamoto zote zinazoikabili jamii. Kama unaweza kuwa kwenye jamii Ukaweza kuspotlight changamoto ambayo inaifesi jamii na kuweza kuanza kuitafutia majawabu changamoto hiyo, kuifanya jamii iishi katika sehemu salama na rahisi zaidi, hapo unakuwa mjasiriamali. Hivyo ujasiriamali ni kila kitu utakachokifanya kwa ajili ya kutoa solution kwa mtu mwingine kwa lengo la kupata faida. Now, mjasiriamali ni mtu gani? Mjasiriamali ni mtu mwenye uwezo na matamanio ya kuanzisha na kusimamia na kufanikisha lenye kuweza kutoa majawabu juu ya matatizo kwa kubeba riski nzima iliyopo kwenye mchakato mzima kwa lengo la kutengeneza faida. Huyo ndo mjasiriamali. Sasa basi tuje kwenye blueprint yenyewe, hatua kwa hatua, hatua ya kwanza kwenda nyingine, namna gani ya kuweza kubadilisha masters degree na diploma kuwa biashara au kuwa pesa kwa urahisi kabisa kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza ni kuweza kubaini au kuainisha skills, knowledge and expertise ambayo inapatikana kwenye degree yako husika. Iko hivi. Jambo la kwanza kabisa, ukienda shule ukaweza kusoma degree, ukaweza kusoma diploma, ukawa na degree, ukawa na degree, na master degree. Kitu cha kwanza kuweza kuibadilisha hiyo kuwa pesa. Jambo la kwanza kabisa za awali, lazima ujue kwenye hii degree niliyosoma kuna kitu, kuna skills gani ambayo ipo ndani ya hii degree, kuna knowledge gani au ufahamu upi upo ndani ya hii degree, au ni ujuzi upi ambao unapatikana ndani ya hii degree. Kwa mfano, wewe umesoma sheria. Ukisoma sheria, kwa mfano, wewe umesoma sheria, ukisoma sheria kuna skills nyingi, kuna knowledge nyingi, kuna expertise nyingi ndani ya degree hiyo hiyo moja ya sheria. Kuna watu wanaenda kuwa mawakili kupitia sheria, wanaenda kuweza kusimamia, kuwawakilisha watu ambao wamepata changamoto kwenye jamii. Anaenda kumwakilisha kwenye mamlaka husika, inaweza ikawa mahakama, inaweza ikawa tribunal, inaweza ikawa kwenye taasisi za kutoa haki mbalimbali. Yeye anakuwa mwakilishi wake. Hiyo ni moja tu peke yake. Namba mbili, kuna watu wanakuwa ni wataalamu wa haki za binadamu. Wenyewe kazi yao ni kuisemea haki za kibinadamu kwa ukubwa wote. Kwa namna gani mtu anaweza kupata faida kwa namna gani mtu anaweza kuishi, kwa namna gani mtu anaweza kunufaika na yeye kwa binadamu hapa duniani. Yeye anakuwa kwenye engo yake tu hiyo, sio wakili wala sio mtu yoyote. Yeye haendi kuwa wakili kuwakilisha mtu ambaye ameibiwa kuku, ameibiwa nini, hapana. Yeye kazi yake ni kuisemea tu haki za binadamu zipoje, anaweza kuzichambua vizuri kwa sababu ana knowledge aliyoipata. Kuna mtu mwingine yeye haendi kuwa advocate, haendi kuwa wakili kumwakilisha mtu mahakamani. Mwingine haendi kusemea haki zozote za binadamu au haki yoyote. Mwingine anatoa tu elimu juu ya masuala ya kibiashara na masuala ya kifedha, namna gani mtu anaweza kupata haki zake akiwa anafanya biashara, akiwa anapata pesa, namna gani mtu anaweza kupata haki yake na kuweza kutokudhulumiwa kwa namna yoyote. Haendi mahakamani wala haendi kusemea haki za kibinadamu. Yeye anaongelea kwa ukubwa namna gani biashara inaweza kumpa mtu faida, biashara inaweza kumpa mtu anaweza kumiliki biashara yake kwa uhalali bila kubuguziwa na taasisi yoyote, bila kubuguziwa na sheria yoyote. Yeye kazi yake ni kutoa elimu tu, anaelimisha jamii kwamba namna gani ya kufanya biashara kwa haki. Sio wakili, hajaenda kusimamia haki za binadamu. Sheria hiyo hiyo, kwenye sheria hiyo hiyo, mwingine baada ya kupata knowledge nzuri anaamua kurudi na kuanza kuwafundisha watu wengine namna gani, na kuwafundisha watu wengine kuwa wanasheria, kutengeneza wanasheria wengine.
Kwa hiyo anazidi kuwa mwalimu, anaanza kuwafundisha wenzake namna gani ya kuwa mwanasheria. So kusoma sheria moja, kusoma sheria hiyo hiyo moja, mtu mwingine atakuwa wakili, anaenda kuwakilisha wengine ambaye amedhulumiwa, amepigwa, ameibiwa, hiyo moja. Mwingine anaenda kuwa mwalimu, anaanza kufundisha watu wenzake, kuwafundisha wenzake sheria hiyo hiyo ambayo amesoma yeye. Mbili. Mwingine kutumia sheria ambayo ameipata, anaamua kuanza kuzungumzia masuala ya haki za binadamu tu. Yeye ni mwanasheria, anazungumzia haki za binadamu tu. Sheria hiyo hiyo moja. Sheria hiyo hiyo. Mwingine hayo yote hataki. Yeye anaangalia mimi na nature, mimi nafahamu na natamani kuwa na biashara. Hiyo ndo ndoto yangu. So kupitia sheria nawezaje kuwa mfanyabiashara? Kupitia sheria nawezaje kuweza ku run biashara na makampuni na kila kitu? Kwa hiyo anakaa chini, kwa sababu ukisoma sheria unafundishwa haya yote, kufanya mambo ya biashara, makampuni, makorokoro, kila kitu kinachohusiana na biashara na entrepreneurship. So una base pale, unakuwa specific professional kwenye hiko kitu. Na ukishakuwa professional kwenye hiko kitu, una kwenye hicho kitu ni sheria hiyo hiyo. Lakini mtu mwenye sheria hiyo hiyo aliyosoma sheria moja, shirika lisilo la kiserikali ambalo nitaenda kwenye jamii yenye mazingira magumu, tutaangalia namna gani ya kuwa tunawasaidia. Kwa hiyo ni sheria hiyo hiyo, alafu kwa kutumia sheria hiyo hiyo anaenda kwenye watu wenye mazingira magumu, anaangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia kiuchumi kupitia sheria. Kwa namna gani? Yeye amesoma, anafahamu vizuri namna yote ambayo inakuwa imemfunga mtu, imemzuia mtu kisheria, anaweza kumtatua, kumsaidia, kuita watu jamii za kimataifa, jamii za kiserikali, jamii za kiserikali zije zitoe msaada kwenye hao. Ni sheria hiyo hiyo. Sheria hiyo hiyo, kuna mtu mwingine anaweza kuwa mtunzi mzuri kabisa wa vitabu, wa handout, wa ebooks, akiwa anaongelea mambo mbalimbali ambavyo anatamani kuishape jamii yake, anatamani jamii yake iwe na mwelekeo fulani kwenye jamii. Sheria hiyo hiyo. Sheria hiyo hiyo mtu anaweza kubadilisha, kuweza kuanza kutengeneza cartoon. Kuna mtu anatamani, anaweza kutumia sheria, mtu anaweza kutumia cartoon akaanza kubadilisha, kufikisha ujumbe mbalimbali kwa kutumia katuni, kwa kutumia maigizo, kwa kutumia katuni, maigizo, burudani, kutumia sheria hiyo hiyo akafikisha ujumbe wake vizuri. Kutumia sheria hiyo hiyo. Hii inakupa picha gani? Degree moja, badala ya kufikiria nipate kwa mfano, kwa watu wote badala ya kusoma sheria, watu wote waende wakachukue diploma ya uwakili. Unaweza ukaachana na hiyo, ukasema hapana, nikisoma sheria haimaanishi mimi destiny yangu ni kwenda kuchukua diploma ya uwakili nianze kuwa mwanasheria ambaye ninawakilisha watu mahakamani au kwenye tribunals au kwenye sehemu yoyote ya kutoa haki. Unaweza usiende, usiwe kabisa, usihangaike na hiyo, ukasoma sheria ukafanya vitu vingine ambavyo vikakutengenezea pesa nyingi kuliko kusubiria ajira. Ajira ya kuwa wakili, niajiriwe kwenye law firm, au nisipoajiriwa kwenye law firm niajiriwe kwenye certain kampuni fulani nilipwe kama mwanasheria wa kuwawakilisha sehemu fulani. Hapana, unaweza ukaachana kabisa na hiyo ukafanya vitu vingine vingi vingi vingi. Lakini unawezaje kuanza kufanya hivyo? Kwa kuweza ku identify na kujua hii kwenye degree yangu ya sheria kuna skills ipi, kuna knowledge ipi. Hii degree yangu ya sheria kuna skills ipi, kuna knowledge ipi, kuna expertise ipi ambayo mimi naweza nikaitumia kuweza kusolve tatizo fulani lililopo kwenye jamii na ukaweza kujitengenezea kipato kikubwa sana. Mimi ni mmoja wao wa watu nilioweza kugundua. Mimi nimesoma sheria, I'm a lawyer by professional. So nikaangalia kwenye hii lawyering yangu nawezaje kutengeneza pesa kwa namna ngapi? Nikaangalia, nikadadavua kwa namna nyingi, kwa namna kubwa zote nilizoweza. Nikasema okay, I'm not giving up, sikati tamaa, sitafuti ajira. Kiukweli, nilikuwa nimeajiriwa sehemu kama mwanasheria, then nikasema no, kwa nini nitaendelea kuajiriwa mpaka lini? Nikaangalia nikasema no, nitaweza kuacha na kwenda Nikatafuta engo moja tu kwenye biashara, kwenye hii kuwa mwanasheria, halafu nikaanza kuifanyia kazi. Right now I'm here helping you kuwa kama mimi. Na huo ni mfano mmoja tu wa sheria. Unaweza kuwa mwalimu. Ukiwa mwalimu, unaweza kuwa mwalimu. Ukiwa mwalimu sio lazima utafute shule ya kufundisha. Hapana. Kuwa mwalimu sio lazima utafute ajira ya kufundisha. Hapana. Unaweza kuwa mwalimu ukakaa chini ukaangalia vitu gani vilivyopo vingi kwenye walimu. Jambo la kwanza ni knowledge unayoipata kwa mwalimu. Hiyo knowledge ndo kitu chako, ndo asset, ndo mtaji wako wa kuingia nao sokoni. So unaingia nao sokoni vipi? Kwa kuandika vitabu. Unaweza kuwa mtunzi mzuri wa vitabu kwa kuandika. Kwa mfano mtu amesoma walimu wa watoto wa shule kindergarten. It means unaweza kutafuta vitabu vizuri, unaweza kuwa mbunifu. Unaweza kuwa mbunifu ukaanza kutengeneza machapisho mbalimbali, vitabu mbalimbali na ukaviuza, ukawa the best author ever kwenye nchi yetu. Ukawa mwandishi namba 1 kwenye nchi yetu kwa kuandika vitabu vya watoto wa primary tu. Kwa sababu ni mwalimu tayari, wewe ni mwalimu ndio. Unaweza kuwa mtunzi namba 1 Tanzania kwa kuandika vitabu au machapisho ya watoto wa shule ya msingi, watoto wa nursery, sio hata watoto wa kindergarten. Au kama mwalimu mzuri wa kuchapisha machapisho ya watoto wa shule ya msingi. Sio lazima uiuzie serikali vitu vyako vianze kutumika, hapana. Kumbuka, anayevitumia ni mtoto, sio serikali. Kwa hiyo lazima ugundue namna gani mtoto anaweza kubadilisha namna hiyo. Ngoja nikuulize swali. Ni katuni ngapi ambazo umeziona za kufundisha watoto? Unamjua aliyezitunga hizo katuni ambazo unampa mtoto wako angalie? Ukute hana taaluma hata ya walimu, ila wewe ni mwalimu, uko hapo unatafuta ajira kuajiriwa ulipe 800,000. Kumbe ungeweza kutumia taaluma yako kama mwalimu ukatengeneza, ukaweza kushirikiana na watu wa graphic designer. Kuna watu ni wengi graphic designer, wakaweza kuangalia, mimi nataka kutengeneza katuni, nataka kufikisha ujumbe kama mwalimu, nataka kutengeneza machapisho nifikishe ujumbe kama mwalimu wa kuchapisha watoto wadogo waweze kusoma. Naweza kutumia sinema, maigizo kama mwalimu nikafikisha ujumbe. Sio lazima kuajiriwa kama mwalimu kwenye shule, hapana. Skills ulionayo inatosha kufanya vitu vingi na ukaachana na masuala ya ajira, kuajiriwa kulipa 800,000. Kuna unaweza ukaachana na hayo yote, ukaanza kutengeneza maudhui kutumia mitandao ya kijamii kama YouTube, ukafikisha ujumbe kutumia mitandao ya kijamii kama YouTube, ukafikisha ujumbe kama mwalimu. Na kupitia mitandao ya kijamii watu wakasubscribe, watu wakaanza kukuangalia, wakakufuatilia, ukaanza kupata pesa kupitia YouTube. YouTube inalipa sana. YouTube inalipa billions of money. Right now watu wanakuwa mamilionea wakiwa vijana wadogo kupitia YouTube. Na tena unaweza kusema mimi sitaki kuonekana. Ndio, sio lazima uonekane. Ukiwa YouTube kuna namna nyingi, kuna animation, kuna graphic design, unaweza kutengeneza graphics tofauti tofauti za kuweza kubadilisha akili ulionayo kuwa kitu kampa mtu. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza utakiwa ujue ni kwamba lazima ugundue, namba 1, kitu gani kipo, ni skills gani, ni knowledge gani, ni expertise gani inapatikana kwenye degree yako. Namba 2, fanya uchunguzi. Baada ya kujua namba 1 kwamba ni vitu gani vinapatikana kwenye degree yangu, kwa sababu kiuhalisia hapa kwenye namba 1 watu wengine huwa tunasoma tu kozi yoyote, hatujui tunakuwa nani, hatujui inafanya nini, hatujui inakuwaje, hatujui inafikiaje, ina manufaa gani, ina solve vitu gani, hatujui. Tunasoma tu, ili mradi nimefika chuo kikuu. Hapana. Sasa okay, sawa, umeshafika chuo kikuu, nini cha kufanya? Chunguza kwenye hiyo degree yako vitu gani vina, ni knowledge gani zinakuwepo, expertise, unakuwa mtaalamu wa vitu gani vingi unavyosoma. Na hivyo unavipataje? Kwa kuingia darasani na kusoma na kuangalia, okay, nasoma kozi ngapi? Nasoma kozi karibia sijui 20. Kwa mfano wanasheria, mwaka tu wa kwanza anasoma kozi za semester tu ya kwanza anasoma kozi 9, semester ya pili anasoma kozi 9 nyingine, semester ya tatu anasoma kozi 9 nyingine, na semester ziko almost kama 6 au 8. So tunasoma kozi tofauti tofauti. Hivyo vitu vyote unavyovisoma sio mapambo kwa ajili uje uajiriwe ulipe 800,000.
Ni course kabisa, ni skills, ni knowledge. Angalia kwenye hizo course zote, hizo course zote 64 unazozisoma, sio kwa ajili ya kuja kulipwa 800,000 kwenye kampuni moja. Hizo zote ni skills. Unagundua okay, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Kwa mfano, wewe ni mwalimu, mwalimu unasoma kozi nyingi nyingi, unasoma zote hizo, unataka uje ulipwe 800,000 kwenye shule moja kwa kujitolea, tena uje ulipwe 200,000 kwa kujitolea, ukae muda mrefu, alafu ukishakuwa permanent teacher utakiwa ulipwe 800,000. Na hii sio tu kwa walimu na wanasheria. Wanasheria, mtu umehangaika yote hayo, unakuja kulipwa 500,000, 800,000, 600,000. Hapana. Hayo yote yote uliyosoma, yote hayo kwenye kila kitu ulichosoma kweli degree yako, unataka tu uje kuwa ukimaliza kupata degree yako uje upate kidiploma cha kuwa wakili, alafu ufanye kazi kwa wakili fulani anakulipa 800,000? Hapana. Mwalimu usome yote hayo uje ulipe 800,000? Hapana. Watu wenye career, wenye vitu vyote mnavyosoma kwenye degree zote, degree yako yote uliyosoma, umesoma vitu mengi, unataka uje ulipe 800,000 kwa sababu tu haujui, kwa uvivu wa kutokujua kwenye hiyo degree yangu kuna vitu vingapi naweza kuvifanya. Shame on you. Hiyo namba moja. Namba mbili, angalia kwenye kila nilichokisoma, kwenye hii degree yangu, ukishakigundua, je, ni kitu gani naweza kukidevelop kwenye hicho kitu? Kwenye yale makozi yote uliyosoma, sio 60 sasa kwa ujumla, maana semester ziko kama 6 hadi 8, lakini kila semester unaweza kusoma kozi kama 3, unaweza kusoma kozi kama 9. Kwa hiyo yanakuwa mengi. Kwenye hayo makozi yote uliyosoma, makozi 50 sio 40, yote ukiyajumlisha, hamna kitu kimoja unachokidevelop. Hamna kitu kimoja unachokiangalia, hiki naweza kutumia hiki peke yake, nikaanza kukifocus nacho, nikaweza kufocus nacho hiko kimoja. Hapana, lazima ufocus na kimoja, angalia kimoja ambacho unaweza kukiangalia, sasa hiki mimi nakufa nacho. Trust me, kila biashara, kila kitu kina outcome, kila kitu kinatoa. Ngoja mimi nikupe kitu kimoja ambacho ni cha bure kabisa. Ukisoma mambo yote ukashindwa kabisa cha kufanya yote, chukua simu yako, nunua mic, kaa chumbani kwako, anza kuyafundisha kwenye mtandao wa kijamii. Elezea kila kitu ulichosoma miaka yako yote mitatu, elezea kila siku. Utapata audience, kuna watu watakuwa interested kujifunza. Utapata audience. Ukimaliza kupata audience, ingia YouTube, fungua account, elezea yote, utapata watu watakao kusikiliza. Utatengeneza pesa kupitia YouTube, utapata audience kupitia social media nyingine, platform nyingine, utaanza kupata tenda nyingine, utaanza kupata ukitengeneza audience, watu wanaotamani, watu wanaoipenda audience, watu ambao wanauza product au bidhaa au service ambazo zitazihitaji kutumia hiyo audience yako, watakuja. Utakuwa brand ambassador wao, utaanza kulipwa na wao. It means utaanza kulipwa na wao. Wakati huo pia una monetize audience yako YouTube, kama hapa unatengeneza pesa. Otherwise hiyo ni simple kabisa, ambayo hapo hapo uhitaji kutoa, kuomba ajira, kuandaa CV, kuandaa chochote. No, chukua simu yako, anza kuongea, start speak, ongea everything, just speak everything whatever you have kichwani kwako, ongea, ongea. Hii ni simple. Hii itakupa zaidi ya 800,000 ambayo unatakiwa upate ajira, itakulipa zaidi ya 800,000. Hatua ya tatu, baada ya kugundua kwenye degree yako unapata knowledge gani, unapata skills gani, unapata expertise gani, unakuwa mtaalamu wa kitu gani. Jambo la pili ni kuangalia ni career gani naweza kuidevelop kwenye his knowledge, kwenye his skills, kwenye hii kile kitu nilichosoma. Ukishagundua unaingia namba tatu. Baada ya kugundua career gani unaweza kuifanya, unaingia namba tatu, unaangalia soko linahitaji nini kwa wakati huo kwenye career husika. Yes, hii nimeizungumza mara nyingi sana kwenye peji zangu. Sio tu kwa sababu ni mwalimu uanze basi kuanza kufundisha watu chochote tu kwenye, uanze tu kufundisha watu ovyo ovyo kwenye social media au kwenye nini. Angalia Sasa hivi jamii, trend inavyoenda, soko langu kwenye hii industry yangu, watu wanataka kusikia nini? Watu wanataka kuona kitu gani? Kitu gani ambacho kina miss? Kitu gani ambacho nikikifanya sasa hivi kila mtu atakitaka, kila mtu atatamani kuwa. Yeah, trust me. Kila mtu, kitu gani ambacho kila mtu atatamani kuwa. Kwa mfano kwenye ukiwa mwanasheria, sio kwa sababu tu wewe ni mwanasheria basi uanze kuwa wakili, uanze kusema mimi nasimamia watu kesi zenu. Watu nani amekwambia kila mtu anataka ana kesi? Watu wametulia huko wana shida na hela. So unaweza kuwa mwanasheria ukakaa chini ukaangalia kwenye sheria tumefundishwa nini kuhusiana na masuala ya pesa, masuala ya uchumi, masuala ya makampuni na biashara. Anza kuongelea hivyo, toa solution. Wewe ni mwanasheria, sema, zungumza kila kitu ulichonacho kichwani kwako, ongea. Wewe ni mwalimu, angalia watu wanataka nini sasa hivi. Sasa hivi kuna kundi kubwa la watu ambao ni single mothers, ambao wana watoto wao wanahitaji kupata mtu ambaye ataweza kuwapa ambaye ataweza kufanya parenting pamoja nao. Parenting kwenye nini gani? Watu wanataka watoto wao wawe super bright. Hiyo ni opportunity, take it. Usiangalie tu kwa sababu mimi ni mwalimu basi naingia kama mwalimu sokoni. No, angalia soko linataka nini, lina demand nini. Haya, wanafunzi siku hizi ili wafaulu wanataka vitu gani? Ukiachana na muda wao masomo, kuna masomo ya ziada. Masomo ya ziada tumetoka tumekuwa wadogo mpaka sasa hivi watu wote wanatumia masomo ya ziada kwenye ile ile system. Watu wanabadilika. Sasa hivi kuna social media. Wanafunzi wanawezaje wakaweza kuutilize material yao kwa kutumia social media? That opportunity be there. Tengeneza maudhui ukifundisha wanafunzi, weka YouTube. Tengeneza audience yako kwenye Instagram na TikTok. Wadirect wanafunzi waende YouTube wakapate material yako. Onyesha expertise yako TikTok na Instagram. Tengeneza audience, alafu direct audience yako YouTube. Waachie wanafunzi wajifunze. Sio tu lazima kwa sababu ni angalia soko linahitaji nini. Vile vile kwenye wewe ni accountant. Wewe ni accountant, sio lazima uende kwa ajili yako sehemu wewe ni accountant. Hapana. Unaweza sasa hivi kila mtu ameanzisha biashara. Kila mtu ameanzisha biashara mtandaoni, kila mtu ameanzisha biashara mtandaoni. Wewe ni accountant. Unafanyaje? Toa elimu ya accounting kwenye biashara, kwa juu ya wafanyabiashara. Angalia soko la sasa hivi kwenye accounting, kila mtu kaanzisha biashara mtandaoni. Unafanyaje sasa hivi? Kila mtu anauza, kila mtu anaenda China, kila mtu ameanzisha nini, kila mtu ameanzisha nini. Wewe unafanyaje? Ingia huko huko mtandaoni, anza kuwafundisha watu kwa elimu juu ya accounting. YouTube itakulipa. Market, unatengeneza audience, watu wanaotaka kutumia audience yako watakulipa. Wafanyabiashara mtandaoni watakuita, watakwambia tafadhali, nipe elimu hii kwa vizuri, atakulipa pia. You don't have, kwa sababu mimi nimesoma accounting, natafuta tu ajira ya 800,000 kwenye biashara fulani, nitembee na CV, nitembee na email zangu. Bwana hiyo bwana unakuwa ni outdated. Angalia soko linahitaji nini, go there. Go. Kwenye definition ya mjasiriamali nisema, pamoja mambo niliyosema ni kwamba amebeba risk nzima kwa lengo ya kutengeneza faida. Risk, take risk, take it. Ingia sokoni. Wewe umesoma accounting, anza kufundisha accounting. Umesoma accounting, angalia soko, angalia gap lilipo. Fundisha. Angalia mambo yote uliyofundishwa chuo kikuu, wewe huwezi hata moja la kuongea una. Acha hilo. Ingia sokoni, fundisha watu. Umesoma IT. Umesoma IT. Watu wote sasa hivi wamehamia kuingia kwenye social media. Mimi mwenyewe nipo kwenye social media. Angalia account yangu, angalia mapungufu yangu. Njoo kwa nidhamu, kwa heshima. Angalia, angalia. Njoo kwa nidhamu, kwa heshima. Namba zangu ziko wazi. Nifuate, niambie, samahani brother, samahani, samahani brother. Unafanya biashara zako kwenye mitandao, lakini kwenye graphics unafeli sehemu, kuna sehemu kwenye graphics ukiongezea hiki na hiki na hiki kitakuwa the best zaidi. Unanitumia sample tayari umeshazitengeneza. Sio unakuja tu kwangu, oh bro, unafeli. Unafeli graphics zako mbaya. Hamna, mimi mwenyewe kwanza mimi sitojibu hata message yako. Kumbe ungekuja kwangu, ungekuja na sample ukaniambia bro, kuna kitu kina hapa na hapa, kiukweli graphics zako sio nzuri, lakini tukizitengeneza hivi na hivi, unakuja na sample hata 3 au 5. Mimi mwenyewe nikiangalia nasema wow, this is it bro, tunafanyaje kazi? Sio tu unakuja na maneno bra bra, hapana. Haya, mwingine amesoma kozi gani? Umesoma kozi ambazo Wewe ni engineer kwenye mambo ya railway, umesoma engineering kwenye mambo ya railway. Only way ya kupata ajira ni railway. Railway yetu nini? Tazara tu ndio uende ukapate. Na hii mpya ya standard gauge bado haijaanza, nyingine zimeanza zimefikia nusu nusu. Unafanya nini? Trust me kitu kimoja. Tumetoka kwenye ulimwengu wa kuandaa CV ndefu ya mimi nimesoma, mimi nimesoma. Hapana. Tupo kwenye ulimwengu wa kuonyesha expertise yako. Una nini kichwani? Una kitu gani unaweza kuoffer kwetu? Hiko ndo tumefika. Kuwa expert, angalia industry yako. Kuwa expert kwenye mitandao yako ya kijamii. Mitandao yako ya kijamii ndo CV. Mtu anafanya kazi na wewe kwa kuangalia mitandao yako ya kijamii. Kuwa mbunifu. Onesha ubunifu ulionao. Onesha expertise ulionayo. Una degree, hauna experience ya kushika makala, vyuma, manini manini. Onesha ubunifu wako. Tengeneza, onesha, tengeneza maudhui ya kuonesha namna gani, kitu gani watu wanaweza kuboresha wakitumia kitu gani, na kwa nini mtu anaweza kufanya ubunifu. Lakini pia angalia, tumia mazingira ulionayo, tengeneza mambo yako ya ubunifu, onyesha umesoma sanaa ya uchoraji, umesoma sanaa ya nini. Watu waliosoma sanaa wote, shame on you, kwa sababu sanaa unatumia kitu ulichonacho chochote kile, sio uwe na mtaji, sio, no, vyovyote vile unakigeuza kuwa kitu halisi kutumia sanaa yako, then unakionyesha. Fanya mara nyingi zaidi. Hivi ninavyokuonyesha simaanishi kwamba eti unatengeneza tu video moja unaenda kulala nyumbani kesho unapata hela. Hapana, kuna consistency, unafanya maradufu, unafanya maradufu, unatengeneza audience, then una monetize. Hauna haja ya kwenda kutengeneza CV. Yaani hiyo nguvu ya kutengeneza CV, kutembea barabarani, kutembeza nini, unaweza ukaachana nayo, ukatumia hiyo hiyo nguvu na energy kuanza kuonyesha kitu ulicho nacho ambacho unatamani kukifanya kwenye kampuni husika. Kifanye sasa hivi, onyesha kwenye social media, then you make money. Yeah. Kitu cha nne, ukishagundua career yako ambayo unataka kuifuata, unachopaswa kufanya ni kuweza kuangalia ni skills gani ambayo natakiwa niwe nayo kama additional kwenye hii degree nilionayo ili kuweza kufanya mambo yangu yakaenda vizuri. Kwa mfano, communication skills. Unaweza ukawa na degree yako, kama hujui namna gani ya kucommunicate knowledge na idea ulizonazo kwa watu wakakuelewa, sahau kabisa watu kukupa pesa au kutengeneza audience. Software skills. Kwa mfano, usipoweza kugundua sasa hivi watu wanatumia software, watu wanatumia Instagram, watu wanatumia TikTok, watu wanatumia YouTube, watu wanatumia software. Kwa mfano, kama mtu unamaliza degree huwezi kutumia hata Word, huwezi kutumia software mbalimbali, huwezi kutumia apps mbalimbali, huwezi kutumia mitandao, huwezi kutumia, huna knowledge chochote unachojua yani. Bro, nenda kajifunze kitu gani ambacho nikikiongezea hapa nilipo kitaweza kunirahisishia career yangu kuifanya kwa uharaka na kwa uweledi na kwa urahisi zaidi, kusimplify mambo. Mambo sio magumu kama tulivyokuwa tunaambiwa shuleni. Mambo ni mepesi kabisa huko, lakini lazima uwe na additional skills ambazo zitakuwezesha wewe kufuata na kufanya mambo yako. Ukishagundua sasa, ukishapata skills na uko tayari na skills, kinachofuata usikae navyo sasa. Una degree unalo, umeshaongeza skills, unaweza kucommunicate vizuri, umeshapata kugundua namna gani ya kutumia mitandao, kutumia software, kutumia kufanya data analysis, kila kitu unacho. Usikae hapo ukasubiri ukafikiria pesa itakuja. Toka, nenda kaangalie masoko na nafasi ipi unaweza kuitumia kwa ajili ya kuanza kumonetize pesa yako. Hapa namaanisha nini? Kama wewe career yako ulivyo develop sasa, unaweza inakuhitaji kwenda masokoni, kwenda kukutana na watu, kuambia jambo, nenda. Kama inakuhitaji wewe kwenda kwenye social media, it means kuanza kutengeneza content, kutengeneza maudhui, kutengeneza kwa ajili ya kuweza kuyaposti kwenye social media, nenda. Kama wewe itakubidi Kama wewe itakubidi kuwa mbunifu, kwenda kutengeneza mavazi, kwa mfano ni mambo ya fashion, kutengeneza mavazi, umeshaweza kutengeneza, umeshajifunza namna gani ya kudesign, jifunze na umeshajifunza namna gani ya kushuka cherehani, kushona, umeshaweza kushona vizuri. Nenda sokoni, tengeneza, nunua, tengeneza, jifunze, nenda tayari, nenda kaanze kushona, jifunze kushona, kaanze kushona sasa. Deliver your message to the person. Go there. Kama ni social media, go social media. Kama ni social media, go to social. Kama ni social media, go to social media. Kama ni kwenye audience, go kwenye audience. Kama ni kutafuta masoko, nenda kaanze kutafuta masoko. Start to show up. Show up. Start to show up. Start to show up. Anza kuanza. Sure. Anza kuanza. Show up. Show up. Anza kudeliver your message. Kama ni muziki, umesoma sanaa ya muziki, anza kuimba, nenda studio imba. Kama ni mapambo, anza, nenda kaanze kupamba, jitolee sehemu, nenda kafanye vitu vya bure, jitolee, nenda sehemu, mwambie mimi ni expert, nafanya mapambo, nafanya kila kitu. Bwana hatukujui, hauna expert, ngojeni niwafanyie. Hatuna hela kulipa, tutafanya bure. Anza kufanya mapambo. Kama ni kuimba, anza kuimba, nenda kwenye show, fanya bure. Kama ni kutoa knowledge and skills kwenye social media kutokana na skill yako, chukua simu yako, anza kurekodi, toa social media bure, wafundishe watu bure. Kama mimi hapa nakufundisha bure namna gani ya kubadilisha degree yako pesa, fundisha watu bure, nenda kule. Baada ya hapa, mimi trust me, baada ya hapa some people they're going to call me like, yo bro, tumekuona namna gani unafundisha watu bure, nataka mimi niwe na wewe bega to bega, one on one, nipe elimu, nifundishe vizuri kwa kina, nipe darasa endelevu. Yeah, hiyo haitotokea bila mimi kukufundisha wewe bure hapa. Sio kama mimi nakufundisha tu bure, nakufundisha bure kwa sababu najua hesabu hizi hizi hesabu ninazokupa ndo na mimi nazifanya. Then tengeneza, kaa hivi, fanya maudhui, tengeneza, fundisha watu bure. Go there, show up. Kujifunze, fuatilia vizuri. Kuna watu, kuna maonyesho ya kibiashara, kuna maonyesho ya tech ventures, kuna maonyesho ya biashara, kuna maonyesho ya, kuna society mbalimbali za tech, kuna society mbalimbali za watu watengeneza maudhui, kuna sehemu hafla mbalimbali zinazohusisha watu wa akili yako. Go there, show up, go link with them, then deliver the free job. Usitake kwa sababu tayari uko nacho uanze kulipwa hapo hapo. Hamna mtu anakulipa hela kwa sababu unajua kitu. Muoneshe kitu gani ulicho nacho ndo uanze kulipwa. Hakuna mtu anakulipa tu hela kwa sababu yo una kitu fulani. Hapana. Nenda pale, onyesha, deliver kitu chako, onyesha kitu chako, then ndo utapoweza kuanza kulipwa. Sure. Hapo ndo utapoweza kulipwa. Sure.